We guys, kumbe hii si sumu, kumbe ni kuchezwa tumechezwa. Kumbe even the house girl was not kidnapped. Kumbe zilikuwa ni plans ndio Senior Dave aonekane mbaya, ndio waweze kupata Senior Dave. Mambo ingine jameni, guys, kuchukuliwa kwa huyu msichana ama kukidnapiwa kwa huyu msichana, sahii ndio nashikanisha. Kumbe ilikuwa the plan ya huyu the so called sister na Charles, ndio Senior Dave aonekane mbaya, so that Senior Dave angeweza kuendea huyo msichana, so that Senior Dave angeweza kuendea huyo msichana pale kwa msitu waweze kumpata. Kumbe huyu msichana mahali Senior Dave walimleta, walimpata, Charles alikuwa hapo lakini akaondoka kidogo. That why huyu msichana alikutwa mahali pale. Na guys, nikauliza to the first video, nikauliza huyu msichana mwenye tunaambiwa alikuwa kidnapped, mbona kamenona hivyo? Huyu demu ukimwangalia hata sura yake haikai mtu mwenye alikuwa kidnapped. To make the matter worse, alipelekwa hospitali and within one day msichana alikuwa mzima na akarudi kwa ofisi na akaanza kuchapa Senior Dave. Tena msichana the voice venye alikuwa anaongea hata hakuwa anaonekana kama mtu mwenye ako na ile huzuni kama vile the Masai girl tulikuwa tunamuona. Hakuwa na ile emotional story ya ati tulifanyiwa hivi tulifanyiwa hivi, hapana. Ye alikuwa tu na kierere ya kuchapa Senior Dave. Kumbe huyu msichana hata venye alikidnapiwa aliletwa pale ile siku, kumbe ni mtu mwenye alikuwa anakaa hata vizuri. All these were the plans of Charles. Charles alikuwa ameplani na huyu sistake wachukue huyu msichana wamfiche. Then ile siku Senior Dave atakuwa anamtafuta, watampeleka pale kwa msitu ndiye ampate pale. Kitu ingine imekuja kunishtua, hii tunaweza fikiria ni dawa na watu wangu sio dawa. If guys mumeona huyu sistake akimletea nguo na kumletea nguo akamwambia aende avae nguo kwa ile room, niko sure hiyo sio dawa, ni Eno. Na ndio aweze kumletea Eno na hii nguo na akashikanisha chenye atafanya. Hii ilikuwa kitu planned, bado akiwa mahali alikuwa amewekwa kama a kidnapped lady. Ni kitu yenye walikuwa wamepanga, wakati utafika pale kwa Senior Dave, mimi nitakuletea nguo na Eno, wewe nikikupea nguo utaenda uchange na uweke Eno kwa mdomo. So ile soda yenye nitakuletea nikikuletea utajifanya umefaint. Guys, hii si poison. Guys, hii ni Eno. Huyu msichana amepewa Eno ndio hii kesi iweze kuonekana ni kama ndawa iweze kuangukia Senior Dave, sababu hakuna poison yenye utaanguka ama yenye utafaint. Hatuoni ukishikilia tumbo vyenye unaumwa, hatuoni hata any reaction ya uchungu. We umepewa tu poison na ukanyamaza tu hivyo na foam ikatoka mara moja. Then ukiangalia wakati Senior Dave alikuwa ameangalia pande nyuma, huyu sistake anajaribu kumgonga gonga na dem akafungua macho. Kumgonga gonga ni kama mtu anataka kuongelesha ama kumwambia kitu, but immediately venye Senior Dave ameturn, msichana akaacha. Guys, tumechezwa. Guys, hapa tumechezwa vibaya na wamecheza Senior Dave vibaya juu Senior Dave atapeleka huyu demu hospitali na hata hivyo sio poison, bado atakuliwa pesa, bado kuna pesa itakuliwa, sababu daktari hawezi akakufia tu hivyo. Ukicheza usikie ni kama 10,000, 20,000, na ukicheza hata ile hospitali yenye atapelekwa, twende tukute bado kuna magaidi, sababu Kenya inaonekana ni kama yote imenunuliwa na Bravo.
Kenya yote saizi ni kama imenunuliwa na Bravo. Tukienda kwa wamama, tukienda kwa maOCS, tukienda kwa the officers, wote wako under Bravo. So guys, hapa tumechezwa vibaya sana. Na hata Senior Dave bado hajashikanisha. Amekuwa confused kwanza kama venye mafansi na hata sisi tulikuwa confused kwanza. But immediately venye unapitia hiyo video, unajiuliza tu maswali. Unauliza mbona huyu reaction yake haikai kama mtu mwenye amekunywa poison. Mbona amelala that peacefully? Mbona amelala hivyo tu kama mtu tu ametulia? Hatuoni uchungu. Na nikikumbuka venye Elvis alipewa poison, alistruggle sana pale tumbo, lakini huyu hata vile kusema tumbo hapana. Then huyu demu akiwa amelala pale anajaribu kugonga gonga huyu mwingine na mkono, wakati Senior Dave anajaribu kumpea maji. Ukiangalia mkono ya huyu demu mwenye amelala, huyu the house girl, iko kwa huyu mwingine ikijaribu kumgonga gonga. So ni kama kuna kitu wanaambiana through signs. That why nimeangalia mara ya pili nikasema hapana, hii si poison. Mbona huyu anagonga gonga huyu? Na mbona huyu sistake na yeye anajaribu kumwamsha? So kumbe ni ino watu wangu. Kumbe hapa hakuna poison. Na venye Senior Dave amebeba huyu msichana. Alafu kama hamjaangalia, wakati huyu demu amemwagiliwa maji na senior, ametoa kasmile kengine, but senior hajakaona. Kuna kasmile ametoa in that process ya kumwagiliwa maji. Tena mtu mwenye amekunywa poison, umemwagiliwa maji, umeangalia pande hii, unaweza aje kujigeusha pande hii ingine haraka? Tumechezwa watu wangu, tumechezwa, tumechezwa guys, tukubali tu tumechezwa. So guys, hii ni mchezo hapa imechezwa na hatujui itamalizia wapi, sababu hii inaonekana ni kitu ilikuwa planned na ni kitu mrefu sana, sababu hadi kuleta huyu msichana kwa nyumba ya Senior Dave na huyu dem sister yake ni lazima ikuwe walikuwa wanajuana na Anita. So akapigia Anita kama kutafutia sister yake kazi, ndio ikuje ikue, ndio ikuje ikue ile namba ya huyu dem ndio itapeleka Charles kwa senior. Even maybe Charles hakuwa anajua kwa senior, labda walitrack namba ya huyu dem, labda venye waliongea pale kwa mlango ni kitu walikuwa wamepanga, nikikuja nitasema hivi, nitasema hivi. Labda huyu dem ndiye alipeana the internet yenye Senior Dave anatumia. Lakini nikarudi nikajiuliza, wakati tuliona amebebwa na wale magaidi akapelekwa kwa choo ni kama ameripiwa, so she was not raped, so ilikuwa tu ni mchezo. Watu wangu, anyway, nawapenda sana. We meet to the next video. Imenishtua, imenishtua guys.